Dr. David Msuya, kaimu mkuu wa chuo hiki cha Furahika Education College Tanzania. Nimewaita kuwajulisha kwamba tunamshukuru Mungu sana sisi kwa niaba ya shirika la Furahika Education Organization Tanzania ambayo makao makuu yao kule Dodoma, maeneo ya White House. Leo tumeona tuwaite tarehe 21 kwa kuwaeleza kuwa mradi wetu tunaoshirikiana na viongozi wa serikali za mtaa wa kuwaendeleza watoto waliofeli darasa la 7 na waliofeli kidato cha 4, bado tumetoa fursa za kuendelea kuwapokea watoto hao kwa sababu tayari intake ya kwanza tumeipokea na wameshamaliza, ya pili, na sasa tunataka watatu. Kwa hiyo tukaona tuwaite tuwajulisha, lakini si tu kwa ajili ya mafunzo ya ufundi, tunawapokea pia wale wa sitters. Sitters hapa kwetu ni bure, kwa maana tumeshapewa usajili na taasisi ya elimu watu wazima wanatoto kusoma. Sasa sisi tofauti yetu na vyuo vingine, sisi hatuchukui ada. Sisi wanafunzi wanagharimia vifaa vyao tu kama uniform nini, lakini wao wanasoma kwa sababu sisi tunafadhiliwa na wafadhili, na lengo kuunga mkono juhudi za serikali. Serikali zote mbili, serikali ya awamu ya 8 ya Rais Hussein Mwinyi na serikali ya awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan. Ili tuwafikie wanafunzi wengi, kila mwaka tunalikuwa kuwafikia wanafunzi 250. Na hawa wanafunzi 250 ni vijana wa course faculty tofauti tofauti ambao wanazihitaji wao. Lakini sisi tunapenda walopata alama mbaya, kwa maana waliofeli. Kuna wanafunzi wao wanakatiza masomo kwa labda ujauzito kwa bahati mbaya, wengine labda hawakumaliza hiyo darasa la 7 yenyewe, wengine form 4 hawakumaliza. Kwa hiyo hao sisi tunawapokea tuwape fani mbalimbali ili kuondoa vitendo vile vya ongezeko la uzazi holela huko majumbani, aidha kupunguza wimbi lile la umaskini wa watu kutokujielewa au vijana wanaokaa vijiweni. Kwa hiyo tunaamini kijana akielimika atakuwa msaada kwa wenzake kupitia ujuzi alionao. Kwa hiyo tukaona tuwaite tuwaeleze kwamba tumetangaza nafasi hizi sasa wawai. Mwisho wa kuwapokea hao ni tarehe 1 mwezi wa 10. Hivi sasa dirisha liko wazi, waendelee kuomba kupitia serikali za mitaa. Kila mwanafunzi anatakiwa awe na barua kutoka mwenyekiti wa mtaa inayemtambulisha, kwa sababu sisi hatufanyi biashara ya elimu, sisi tunatoa huduma kama shirika linavyotaka kupitia wafadhili wetu. Kwa akiwa na barua ya serikali ya mtaa tunajua yupo kwenye mradi, tutamhudumia na waje kwa wingi sana kwa mafunzo ya ufundi wa udereva, mafunzo ya udereva, mafunzo ya ufundi wa magari yani mechanics, carpenter, mason, sekretario, alafu computer ICT, ufundi wa kushona. Hizo kozi zote hapa tunazo kwa ajili ya kuwafikia vijana, kuwapa fani mbalimbali. Sitters, free form 1 nao bure waje. Tuna walimu wazuri sana chuoni kwetu kwa kozi zote, ikiwemo hoteli management, ikiwemo masomo yale ya sekondari yote. Na sisi tunatumia miongozo ya serikali, hatutumii tu vitabu vyetu. Kwenye QT tunatumia muunzo huu ambao taasisi ya elimu watu wazima inataka kusimamia miongozo yake, si tu kufundisha holela. Kwa hiyo tutafurahi sana wazazi walete kituo hiki, ni kituo sahihi sana kwa vijana wote.